Kilichokufanya wewe usinipigie mimi simu kama wanakuja na mgeni wakati namba yangu ya simu unayo? Ni kitu gani?
Hivi babe.
We, sijaongea na wewe mimi.
Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenipa furaha.
Sijaongea na wewe. Ni kitu gani? Auoni kama unaingilia faragha yangu? Je, ungekuja niko na mtu mwingine humu ndani?
Hebu tuzungumze kwanza. Shemeji tulia bwana. Ngoja tuyamalize. Poa. Hebu njoo kwenye chungu. Tuzungumze. Kwa mwanangu Mulile, hebu nisikize kwa makini. Sio wote watoto wa kiume ujue. Alafu kama watoto wa kiume, unajua ulinitambulisha kama una demu, sijui umepata demu anaitwa Sada sijui hivi. Kumbuka mimi sijawahi kumuona hata shemeji anaitwa Sada. Mimi shemu ambao ninamjua ni yule pale yule. Sijajua kama mmegombana vipi au vipi. Lakini mbona anasameheka ndugu yangu? Hata vitabu vya dini vinasema, japokuwa mimi mtoto wa Kiislamu. Lakini kwa upande wa Kikristo sijasoma sana, sijui Biblia. Wanasema kwamba Petro alimkana Yesu kabla jogoo kuwika. Pamoja na yote lakini Yesu alimsamehe Petro. Sembuse wewe ndugu yangu binadamu. Hebu kuwa makini bwana, hebu msamehe shemeji. Alafu kingine, kumbuka huyo Sada ambao unampenda, unamwaza muda wote. Yeye ndo alikusababishia matatizo. Sasa kama Sada angekuwa anakupenda, sasa hizi angekuwa na wewe au kwako pale kwa zamani. Pale alikuwa anapajua, kwa nini asije pale? Sembuse leo hii ndugu yangu, yani eti kwa unakosea ndugu yangu bwana. Jaribu kuongea na shemeji.
Poa. Kuelewa.
Njua moyo. Kwa Mulile, usiniangushe ndugu yangu, kitu nilichokwambia zingatia. Shemeji.
Beshe.
Mimi nafikiri nishaongea naye. Nishaongea naye, nishaweka sawa na imani kaelewa. Ila mimi niwatakie tu kila la heri. Mimi naondoka.
Kweli shemeji?
Eh.
Tusiamini shemeji yangu.
Usijali.
Aise, nashukuru sana shemeji yako.
Tupo pamoja Tupo pamoja shemeji.
sana shemeji. Ai, na furaha. Asante sana shemeji.
Usijali. Kwa Mulile, usiniangushe mimi.
Poa kaka.
Basi poa. Mimi niwaache.
I'm sorry baby. Mimi nimeshakusamehe tayari. Tugange yajayo mpenzi wangu.
Kweli baby.
Ah.
Na furaha sana baby, nashukuru. Maana unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Dada mima za asubuhi.
Salama kipenzi, mzima?
Si niko poa dada yangu.
Usiniite dada, niite Mima.
Kini?
Lakini nini? Nenda hapo kuna maji ya kuoga na chai, kunywa, ukimaliza tutaongea, usijali.
Ah, sawa sawa.
Haya, karibu.
Babe, sasa hivi asubuhi baby. Maana hapa niko najiandaa niondoke, muda umeshaenda sana mpenzi wangu. Baby. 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 Baby, unajua nini? Kwani ndo yale yale tu baby?
Hapana baby, sio yale.
Sina mawazo gani mpenzi wangu?
Yale tumeshamaliza.
Sina mawazo gani baby?
Yaani kwa sababu tumeshamaliza na tumeamua tugange yajayo.
Ndio baby.
Hata tunikwambie mimi na matatizo. Sawa?
Shida nini baby?
Yaani ilikuwa hivi.
Kijana una matatizo na matatizo yako yanahitajika uje na vitu ambavyo vya kuweza wewe kukusaidia. Hiyo siku utaikuja na hivyo vitu nitaweza kukusaidia, au naweza nikakutajia hivyo vitu wewe ukaniletea tukalitatua tatizo lako.
Wewe nitajie tu ni vitu gani hivyo mganga?
Siku uliyopata tatizo unaweza ukaja kunijia na mchanga wa ile eneo uliopata tatizo.
Sawa, mimi shida. Nitauleta kwa sababu ni nyumbani kwangu.
Utauleta mchanga hapa.
Nitauleta.
Utanibebea mchanga uliopata tatizo lile eneo lile siku ile ulipopata tatizo. Utanibebea ule mchanga na kiasi cha hela kama 150,000. Hayo mambo mengine yote na kuonea huruma utakuwa uyawezi. Nitayamaliza mimi hapa mtaalamu. Funga funga mwana magona.
Hivyo ndio ilipokuwa.
Ah, pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Nipitie mitihani mingi sana baby.
Yeah.
Sasa na kama umeshapata wazo la kwenda huko na umeshaongea naye na umeenda na wamekwambia kila kitu kinachohitajika, kwa nini baby basi usifanye hivyo? Mimi niko tayari, tutafute hivyo vitu twende.
Sasa dada Mima, mimi kuna watu waliko wanaenda barabarani hapo. Nanyosha nitafuta labda pengine ninapotoka Mbuaheli kuweza kupata kazi.
Tunaweza tukaongea. Kidogo tu.
Sawa dada Mima, nakusikiliza.
Nimekuita hapa tuna mazungumzo kuongea na wewe. Kuna kitu nataka nini nikwambie, ila najua kwa sisi wanawake ukimfikishia mwanaume ujumbe tunaonekana wabaya, watu wa ajabu sana. Naomba usinifikirie vibaya. Nilikuwa nakuomba, mimi nakupenda.
Wewe ni dada wa rafiki yangu, ni sawa kama na dada yangu. Iweje unaniita my love, kaka yako
Ili tukamalizane na hilo swala, mpenzi wangu, sipendi kukuona unakaa hivyo baby.
Kweli baby?
Nakupenda sana.
Napenda pia. Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje mwanzo?
Nikwambia kumekucha baby, nataka kupewa kuondoka.
Ah, hata kuondoka.
Yeah.
Mbona unaniacha haraka haraka?
Hapana, mpenzi wangu, tutarudi tena. Si unajua hapa ni kwangu. Hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anaweza kaziba penzi letu baby. Nakupenda sana baby. Sawa mpenzi wangu.
Sawa basi, urudi haraka haraka, sawa?
Sawa baby, nakupenda.
Thank you.
Okay, bye babe. Nakupenda sana.
Nimetoka kukupenda tangu siku ya kwanza unafika hapa nyumbani kwetu, wewe na kaka. Najua itakuwa ngumu kuwa ni rafiki yake kaka, ila mimi nakupenda. Yeye kumpenda mwanaume yeyote, wewe ndo wa kwanza katika wanaume zangu. Sijawahi kumpenda mwanaume yeyote. Ndio maana nimeamua kukufikishia. Kama utaona mtu wa ajabu, naomba unisamehe.
Unajua sio kwamba vibaya. Hisia hakuumbiwa mwanaume peke yake, bali mwanamke nako pia kaumbiwa hisia, kaumbiwa kupenda. Umenishangaza kidogo kwa sababu hili jambo ni la ghafla sana. Alafu ukija kuzingatia mimi nipo kwenu na blaza wako ndo alomtoa kule mtaani kunileta hapa kwenu, hivyo namheshimu sana. Sasa nafikiria, je, kama atakuja kugundua hili jambo inakuwaje? Kwa upande wangu naona kama litakuwa gumu.
So, najua kama kaka kasafiri kaenda mkoani Morogoro kwa shughuli zake ambazo za udalali. Lakini mimi nitakaa naye chini nitamwambia kwa sababu nimetokea kukupenda. Yaani mpaka najihisi ni mtu ambaye yaani kwa hivyo naomba tu uelewe manake.
Unanipa mtihani sana. Na sio kwamba sina hisia na wewe, lakini jambo limekuja kuwa ghafla sana sana. Ila ningetoa ushauri kwamba unipe muda, naomba unipe muda nilifikirie, maana ni jambo zito sana.
Sawa, mimi nimekuelewa, nakuomba, yaani nipo chini ya miguu yako, naomba nipate jibu nzuri taridhisha katika moyo wangu.
Basi usijali, mimi naomba unipe muda, na mimi pia naomba unisamehe kwa sababu mimi ambao ninakusubirisha na mimi ambao nakwambia unipe muda kwa sababu imekuwa ghafla sana. Kwa hiyo nakupa jibu lako, unipe muda tu siku 3 hivi, kipindi nafikiria.
Sawa, nitakuwa sababu.
Basi sawa, ngoja nikuache.
Utanisamehe, najua kwako ni ngumu. Utanisamehe, kaka yako na mheshimu. Utanisamehe, tatizo ni cheni yangu. Utanisamehe, siwezi kuwa nawe. Kuna muda nawaza cheni kuitupa, maana kila kukicha visa na mikasa, lakini sina jinsi ya gano la
Tawile, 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 tawile. Karibu kijana, naona umefika. Karibu kijana.
Karibu kijana, karibu, karibu, karibu. Karibu sana kijana wangu, karibu.
Asante sana mganga. Hasa leo nimekuja hapa niko na mwenzangu.
Karibuni.
Lakini kama tulivyokubaliana, leo nimekuletea ule mchanga ulioniagiza ambao ni wa eneo ambao limetokea ile tukio. Na pia nimekuletea kile kiasi cha pesa. Huu hapa ni mchanga.
Tawile, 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 wana wafa magona. Tia ya tia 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 tia. Tawile, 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 wana kufa magona. Tawile, tawile, mganga funga funga. Tawile, tawile. Tatizo lako linaenda kuwa mwisho wake. Sawa kijana? Nakupatia dawa. Napokupatia dawa hii ufate vile vile jinsi ninavyokuambia. Sawa kijana?
Sawa sawa.
Sawa mamangu?
Ndiyo mganga.
Tawile, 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 wana wafa magona. Tawile, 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 wana wafa magona. Dawa ile ikupa. Sawa kijana? Sawa kijana?
Sawa.
Nisikilize kwa makini kijana. Dawa hii inayokupa, ukifika nyumbani kwenu unabidi uizungushie nyumba nzima kabla ya kufika ndani. Sawa shemeji? Sawa kijana.
Sawa mganga, tutajitahidi kazi kwa sawa.
Unabidi tawile, tawile. Nakupa kijana dawa hii, inabidi ufate kama nilivyokuambia, usikosee hata masharti.
Hii cheni iko wapi tena? Kumbukumbu zangu zinanijia nilivyoivua, nimeiweka hapa juu. Sasa itakuwa wapi? Au tuseme nimeiacha ndani? Hapana, nakumbuka nimekuja nayo na nimeivua, nimeweka hapa juu.
Utapofika tu nyumbani unabidi uizungushie nyumba nzima. Sawa kijana?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa mganga, tutafanya kile ambacho ulichokiongea mganga, tutajitahidi.
Kikosea masharti sitowasaidia tena, maana litakupo tatizo ni kubwa kwangu mimi.
Sawa, tumekuelewa.
Tekelezeni kama nilivyowaambia. Sawa kijana? Na
Sawa.
Sawa.
mambo yenu yote yataenda sawa. Sawa kijana?
Sawa.
Sawa.
Wanafunga magona, tawile tawile, mnaweza mkaenda vijana wangu. Nawatakia safari njema kabisa, ila msiangalie nyuma. Sawa? Haya, nawatakia safari njema. Cheupe jua limezama, mbona jini kachelewa? Cheupe jua limezama, mbona jini kachelewa? Cheupe jua limezama, mbona jini kachelewa?
Huyu binadamu ananichukuliaje huyu? Mi cheni kweli? Wako chooni kweli? Binadamu hafadhiliki. Sasa nitamuonyesha kwa mimi ndo cheni.
Kuna muda nawaza cheni kuitupa, maana kila kukicha visa na mikasa, lakini sina jinsi, agano lanitesa. Kama indotoni bora nikaamka.
Ina maana naitafuta cheni chooni, kumbe nimeisahau kwenye kiti. Na mbona kama sielewi? Sababu kumbukumbu zangu zinaniambia nimeenda na cheni chooni. Ah, bwana achane na hayo. Huenda akili imechoka, maana nawaza vingi sana.
Sasa ni hivi, tumeshafika nyumbani, lakini kama unakumbuka mganga alituambia hii dawa tumwage hapa tuzungushe nyumba yote kabla hatujaingia ndani.
Ni kweli.
Nakumbuka?
Ndio.
Sawa. Kwa inabidi sasa hivi tumalizane nayo kabla hatujafanya chochote.
Basi sawa, inabidi tumalizane na hili swala liishe kabisa, maana mimi nishachoka kuona namna gani unavyoteseka kikweli.
Sawa.
Okay. Ndio tunaanza.
Huyu binti ambaye ni dada wa rafiki yangu, mbona kanipa mtihani? Ananihitaji mimi kimapenzi, hali ya kuwa mimi nina cheni na masharti ya hii cheni haipaswi kabisa kujihusisha na mahusiano baina ya binadamu na binadamu. Sasa inakuwaje sasa? Na endapo nikikubali kuwa naye kwenye mahusiano, basi cheni itanipa matatizo makubwa sana, na huenda hata ndoto yangu ya kuwa tajiri sitofanikiwa. Nimepata wazo, inabidi huyu binti nisiwe naye kwenye mahusiano, japokuwa nimemwambia anipe muda, lakini nitaendelea kumzungusha hivi hivi pasi na kumpa jibu lake.
Ni bora tu iwe hivyo. Na pia hii cheni sijawahi kuiomba hata siku moja. Leo ngoja niiombe, kwa kuwa sijakutana kimwili na mwanamke yoyote, na hii cheni inahitaji nikutane na mwanamke wa kijini peke yake. Ngoja nijaribu kuiomba, huenda akaniletea mwanamke mzuri mrembo, maana najua majini wanakuwaga wazuri sana. Ngoja nijaribu kuiomba.
Wakuu na mizimu ya hii cheni na mnaosimamia hii cheni, mlinipa maelekezo na maelekezo yote ambayo mlionipa nimeyafuatilia vilivyo na sijavunja sharti lolote mpaka sasa. Hivyo basi, kama mimi nilivyokuwa sijavunja sharti, na nyinyi hivyo hivyo nitakavyowaomba cheni hii leo nipatie chochote, nahitaji mnitimizie. Ombi langu la kwanza, nahitaji niletee mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, kwa sababu mimi binadamu na binadamu ni mdhaifu sana, kwa sababu nakula, nashiba na nina matamanio pia. Hivyo basi nahitaji mwanamke mzuri, mwanamke mrembo anitokee sasa hivi hapa.
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni, lakini mapenzi sio ndoto za ghafla ndani, yanahitaji roho mbili zikubaliane moyoni. Usinichukulie kama mwenye dharau, kukataa.